Alexander TV for professional update.
Najua we mwana mfalme sawa, ila moyo shadanja kwako mama. I want to fly, fly you for life. Akili mento data.
Yes bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi Thomas Comeback FG. Leo kwenye exclusive interview niko na Babu, au sio bana? Niko na P-boy Striker kwenye exclusive interview yetu hii ya leo, au sio bana? Bila kusahau tarehe 21 pale Youth Center kuna kivumbi kitatokea. Waambie ni kivumbi gani?
Ya pale kuna concert kubwa sana, so tarehe 21 tukutane Youth Center number 1. Ni Arc-en-Ciel wamechukua madogo zao, wapo wengi pale, wakina Edwin wapo, wakina Folo na Team Striker pia. Kwa tunawakaribisha Ijumaa mosi tarehe 21 next week. Tuwe pamoja, yeah.
Yeah, itakuwa muda gani? Waambie.
Tunaanza mchana mpaka majogoo.
Au sio? Bila kusahau kadi zinapatikana kwa Alexander TV Online. Muone mhusika wote wa Alexander TV utapata kadi kwa uharaka zaidi, au sio bwana? Mimi Thomas Comeback IFG, behind camera niko na mwanangu P10. Inakuwaje kaka?
Shwari.
Uko poa?
Mzuka.
Mishe vipi?
Mambo yanaenda taratibu.
Kama kaa.
Kama kawa.
Naona mwili unazidi kunawiri.
Kawaida bwana.
Ah, watu wanazidi kufanya mambo.
Hamna kawaida hapo, ameniacha hivi hivi.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana.
Asante pia.
Okay? Tuliona kazi ya Tamu. Unatathminije mapokezi yale?
Mapokezi ya acoustic ya Tamu yapo fresh.
Okay?
Yapo fresh kwa sababu kazi tuliachia na tujashare, lakini natembea kwa sababu watu wananifuatilia.
Okay?
So shukrani sana, lakini support izidi na tuzidi kukuza kazi zaidi ya hapa ambako tumeachia viewers. Ipande zaidi, yeah, ndo kama hivyo.
Kabisa. Okay? Labda ungependa kuwashauri nini wasanii ambao hawajawahi kufanya acoustic?
Kufanya acoustic ni kujisikia kwa artist mwenyewe. Na ilienda fresh, so nimejisikia Tamu, mwingine atajisikia afanya kwake, atajisikia Avri afanye duro, zote ni acoustic ambazo zinaweza kaja kuwa fresh.
Yeah.
Kwa hiyo kufanya acoustic artist ni kujisikia kwake mwenyewe.
Kabisa.
Yeah.
Okay? Tukizungumzia kama mkongwe wa mziki hapa kwetu, unazungumziaje sanaa hii hapa?
Ndio. Sana ipo fresh, sema tu tumepoa kidogo.
Okay?
Ila tupo fresh, yeah.
Umepoa kivipi?
Sanaa imepoa kwa sababu naangalia vibe ilikuwepo mwaka jana na leo kuna utofauti kidogo. Kwa hiyo inabidi tukaze, tustue tena sanaa nyumbani.
Yeah.
Yeah.
Unahisi kitu gani cha ushauri labda ukiambia wadogo zako fanyeni hivi, fanyeni hivi ili sanaa iweze kurudi kama zamani?
Kwa hiyo turekebishe sana uandishi wetu kwenye nyimbo. Alafu tuangalie kazi ambazo zinaweza zikatoka na ziishi. Sio kazi za kuchezeka na watoto, mwisho wa siku zinaenda zinapwaya, inakuwa sio poa. Kwa hiyo tukaze sana kwenye uandishi na uimbaji usimame. Alafu kitu kingine ambacho kimezima sanaa hapa ni kufuatana haya mambo ya watu kusepa kwenda USA.
Yeah.
So artist wanatoka wanaenda, kwa hiyo hapa tunakuta tunapoteza mwelekeo kwa muda ambao wale majamaa wanatoka wanasepa.
Yeah.
Kwa hiyo ambao tunabaki ni si kuwasha na tuchangamke, tuliwashe moto afu vibe irudi kama ya nyuma.
Au sio?
Yeah.
Unahisi ni artist gani ambaye aliondoka na ukahisi ndo sababu ya sanaa kuyumba?
Mimi sijahisi artist mmoja tu kwamba ndo aliondoka sanaa kana yumba. Sema madogo tu ambao wanasepa ni madogo ambao walikuwa wanaamsha sanaa na walikuwa wanakuja vizuri.
Yeah.
Tuseme kama Emoda alikuwa ipo fresh.
Yeah.
Fight alikuwa anakuja vizuri, unaona? Wakina Rizkana wanasepa, kesho kutwa tunasikia nani Avri anaamsha pia anasepa, kwa hiyo sanaa inazidi kudidimia hivyo hivyo. Kwa hiyo wale majamaa walipoteza moral wa kazi hapa nyumbani, kwa sababu walikuwa na watu ambao walikuwa wanawafuatilia na ndio tunaamsha show.
Kabisa.
Yeah, ndo kama hivyo.
Yeah. Labda kuna kitu au kunaweza labda kuna uwezekano fulani wa kufanya collab na mtu wa USA ili sanaa hapa kwetu iweze kurudi kama kawaida.
Kufanya collaboration na mtu wa USA, ma artist ambao wanatoka hapa ambao wanaenda USA.
Yeah. Yeah.
Yaani kama mimi kufanya na Fighter au
Yeah, na
nani, inawezekana.
yeah.
Alafu sio wageni kwa maana kazi zishafanyika na mnazisikia.
Yeah.
Ila kufanya nao sio kama ndo kurudisha mudi wa sanaa hapa nyumbani, hapana.
Yeah.
Wao tunawajua na watoto wetu tulishawazoea, kwa hiyo tuzidi tu kubadilika. Sio kama tukifanya na Emoda tena au Fighter kule ndo tunaamsha sanaa, hapana. Kwa tuwashe tu sisi kama sisi ambao tumebaki hapa ya.
Kabisa. Okay. Labda lolote kwa wadogo zako kuhusiana na sanaa.
Wadogo zangu sisi inabidi tukaze sana. Tukaze tusizime, alafu tulishapeana pesi sana upande wa Kongo. Wale majamaa wanataka kutupeleka puta, kwa hiyo sio poa.
Ni kule kukaza, afu uandishi ndo unatakiwa ukae vizuri.
Akina nani wamepeleka puta?
Unaona ngoma ambazo zina trend kwa sasa hivi ni zile ngoma za chereko, ngoma za asili zile.
Yeah.
Ndo zinaenda sana, maana wale majamaa bado wana soko yao kwa muda huu. Lakini tumepoteza soko yetu sisi kwa sababu hatusimamii malengo ya kazi ambayo si inabidi tupush mbele. Kwa hiyo tuangalie jinsi gani ya kubadilika kwa kuandika na kukaza sana kuimba sauti zikae fresh. So unakoroma alafu unategemea kazi ishi, inakuwa sio poa.
Anakoroma. Au sio baba? Kama kawaida.
Kama kawa.
Yeah, kama kawa mimi Thomas Comeback I4G. Yeah, leo kwenye exclusive interview niko na Perfect Boy au Babu, au sio mwanangu?
Yeah.
Kama kawa.
Kama kawa.
Okay. Kwanza tuzungumzie issue ya concert ya tarehe 21 ambayo ni Jumamosi ijayo.
Yeah.
Okay, kwanza ulipataje ile deal mpaka mkaamua kuungana kufanya kitu kama na kile?
Ya brother La Pulga Trezondo alinicheki kwenye simu, tukawa tunawasiliana, ikabidi nimwambie tuonane. Akanifuata tu kama utaratibu wa kazi, tukawasiliana, nikachukua kiongozi wangu akasikia alichokiongea, tukakubaliana na mikataba yote akawa ametiki.
Okay.
Basi ikabidi tu nichomoke na timu nzima.
Uchomoka juu. Au sio?
Ndio.
Labda watu wangependa kujiuliza vipi blaza, mbona amekubali kirahisi? Labda ulipewa dongo la shilingi ngapi pale ili uweze kushirikiana nao vilivyo kabisa?
Ni kazi na maokoto. So kama unakuja kunichukua lazima ujipange tu kae fresh.
Yeah.
Brother alikuwa yupo fresh na alinikesh mambo yangu baadhi, tukawa tumemaliza. Basi inabidi baada ya show ndo tumalizie mikataba ambayo tuliongea na brother La Pulga.
Au sio?
Ila hizi ni secret, sema inabidi mimi niyatangaze baada ya show.
Yeah. Au sio?
Yeah.
Nakubali sana.
Ndio hivyo.
Labda tungependa kujua umejipangaje kuhusiana na show hiyo.
Mimi niko fresh sana na timu nzima tuko fit.
Kabisa. Yeah.
So waende tuangalie moshi unaelekea upande gani.
Nakubali. Labda ungewapa kionjo kidogo ambacho vibe itakuwa siku hiyo hapo.
Najua we mwana mfalme sawa, ila moyo shadanja kwako mama. I want to fly, fly you for life. Akili mento data
Au sio mwanangu? Yeah, nakubali sana. Brother pia nakwambia siku itakuwa ni fire fire, moto wa kuotea mbali, au sio brother?
moto. Ndio.
Sio ya kukosa hiyo. Tarehe 21 ticket utaipata kwa watu wafuatao. Njoo kwa Director Picha utapata ticket. Njoo kwa Gosh Bambwa Cheki utapata ticket. Director Zege utapata ticket. Brother Jakas utapata ticket. Mwaga Sombe, Amos Kambi, Alex Alkei utapata ticket. Ila ticket ni chache sana ndugu zangu. Why city bado mapema, au sio? Yeah. Okay. Labda lolote kwa mashabiki kuhusiana na sherehe hiyo.
Kwanza mimi niwaambie tu waje kwa wingi kwa sababu pale moto sio wa kitoto.
Okay.
Alafu watoto wao wote wa Team Striker watakuwepo kule, afu nahamisha na kijiji. Tunaenda kule D1 namba D1 nani center 1 kule Youth Center. Inabidi tukutane wote, mashabiki wa Team Striker, mashabiki wa P-Boy, mashabiki wa Sevia, Shobi, Huba.
Yeah.
Kwa maana kule moto sio wa kitoto.
Okay.
Kwa hiyo tunajiandaa na tunaliwasha tarehe 21 kule.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana.
Asante sana.
Okay blaza, na issue nyingine tuzungumzie. Sasa hivi Uba asha sainiwa Team Striker, au sio?
Bado.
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 Bado kabisa.
Bado. Ila mchakato huo, mchakato ndo upo kwa sasa hivi.
Kwa nini? Yeah.
Sema hajasainia kwa sababu hawajamaliza maandishi ambayo wanayaandika wao.
Okay. Yeah, ikatokea amjamaliza. True Music ikahitaji mtu wao. Kwa sababu kula kumalizia mkataba, sinaelewa. Wakahitaji mtu wao. Vipi? Unaweza ukaliendo vipi swala hili?
Sasa wakija kwamba wanadai mtu wao, mimi ni lazima tutembelee sasa mikataba ambao walikuja kumchukua wao kipindi kile anatumika Team Striker.
Yeah.
Kama nilisikia tu na wakampeleka, nikawa nimevunga, sikuongea chochote wala sikuwafuatilia. Alafu alirudi na viongozi bado walimtamani arudi afanye kazi.
Okay.
Kwa hiyo kama amevunja mikataba kule, hata watu wa True Music watufuate sisi.
Yeah.
Wafuate viongozi wa Team Striker au wanifuate mimi P-Boy.
Yeah. Au sio?
Kuhusiana na Uba Fresh.
Wakimhitaji tena. Au sio?
Wakimhitaji wanitafute. Tumalizane mikataba yetu na vingine basi wampeleke tena.
Wampeleke tena. Akaona hitaji wa Uba tena.
Mimi kama sina uhitaji tena wa Uba.
Yeah. Yeah.
Uba ni mwanamuziki ambaye yuko fiti.
Yeah.
So kwa kumhitaji mimi ni lazima, kwa sababu anafanya vizuri kwenye niseme kwa upande wangu mimi yupo fresh.
Yeah.
Kwa namhitaji arudi, Tuzidi kufanya kazi zaidi kwa sababu anafanya kazi nzuri zaidi akiwa yuko hapa nyumbani.
Kabisa.
Lakini wakijisikia wao wamrudishe akiwa nyumbani.
Akiwa nyumbani. Nyumbani wapi?
Team Striker.
Hapo. Au sio?
Kwa hiyo akimhitaji basi waje tugawane zile pepa tumalizane mambo yetu.
Au sio? Nakubali sana.
I got you.
Yeah.
I got you.
Kama kawaida mimi ni Thomas Kambe I4G na leo kwenye exclusive interview niko na brother Perfect Boy au P-Boy Striker, au sio bana? Okay?
Yeah.
Labda kuna lolote la kushare na mashabiki.
Mimi kidogo la kushare nao ni kwamba tunahitaji support yenu tarehe 21. Cha pili, tupo kimya kwenye chaneli zetu kwa sababu kazi hazijaruhusika kwa muda huu, lakini mimi naona kama ndo tunasogelea sasa kuanza kudondosha kazi ambayo tulifanyia location Bujumbura na video za hapa hapa pia. Kwa hiyo kwenye attention na tarehe 21 tunahitaji support yenu Youth Center ndo tunaliwasha.
Yeah.
Njooni kwa wingi, nawapenda sana.
Au sio bana? Nakubali. Yeah.
Asante.
Kama kawaida mimi ni Thomas Kambe I4G na leo kwenye exclusive interview nilikuwa na brother Perfect Boy au Babu, au sio bana? Bila kusahau tarehe 21 Youth Center number 1 kutakuwa moto kotea mbali kivumbi, au sio bana? So ya kukosa, wahi tiketi mapema kwa timu nzima ya Alexander TV ili ujipatie vitu bora vya kurefresh mind, au sio bana?
Mnyama fulani.
Yeah, kutakuwa vitu tofauti tofauti, kuna vinywaji pale, au sio?
Yeah.
Kuna vyakula kama yote, au sio? Sasa unakosaje mwanangu? Yeah, unakosaje kwa mfano?
Vipi una hela? Njoo bana. Kama una maokoto nitafute kulipia nauli wenyewe pale angalie moto ukoje.
Yeah, au sio? Nakubali sana. Wafu anakuambia siku hiyo atarudi. Yeah.
Aje.
Kabisa.
Aje.
Yeah, kiingilio VVIP ni 100,000 tu, 100,000 tu.
Basi.
VIP ni 60,000.
Yeah.
Yeah, na kawaida nomo ni 10,000 yako tu.
Ndio kiingilio.
Wa ticket bado mapema. Yeah, kama kawaida. Yeah, behind camera niko na mwanangu International Boy. I mean Kubwa la Madui. Picha ni sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.